Nishatengeneza video ya jinsi ya kuinstall hizi requirements za course kwa wale mnaotumia Windows. So for now nitajaribu kuonyesha ni jinsi gani kufanya hivi kwa wale mnaotumia Linux. Na nyie mnaotumia Linux kwa kweli mmependelewa, kwa sababu Python inakuwepo kabisa, Visual Studio Code inakuwepo kabisa. Labda issue iliyopo ni kuinstall Django peke yake. Mimi natumia Linux version ya mwaka huu 2022, so kila kitu kinapatikana. Cha muhimu nitatengeneza folder popote pale ambalo ili folder ndo tutatunza source code zetu za Django programming language. So hapa kwenye tutorial mimi na create naliita Django course, okay. Then nita open ili folder kwa kutumia code au editor ya Visual Studio Code. So nime open hapo, then nita open terminal, okay. So humu kitu ambacho cha kuinstall ambacho hakipo ni kitu kimoja tu ambacho ni Django, na kama nilivyowaambia nataka nitumie Django version 3.2 kwa sababu ndo ipo compatible na course yangu. So endapo utatumia ya juu labda 4 version 4, kuna baadhi ya vitu havitu lani kwako. Version 4 jamani ni ya hivi karibuni, so kuna vitu wamevichange change. So cha muhimu nita install, nitaandika pip install Django 3.2. Kwa hapa maana yake nitakuwa nimesha install, so imeisha hiyo. Vile vile endapo labda kwako hamna hii editor, unaweza ukaenda tu kwenye Google ukaandika for Linux hiyo hapo, so uka install na vitu vikaenda kama vinavyohitajika. So uta install, uta download ili twende sawa. So kwa app nahisi kila kitu kimekaa poa kabisa. So kwa wale wanaotumia Linux jamani, Python inakuwa imeshakuwa installed, vile vile Visual Studio Code inakuwa imeshakuwa installed. Cha muhimu uwe andika hapa hivi tu code, utaona ipo. Endapo haipo, mimi nafahamu hadi mtu unatumia Linux basi lazima unakuwa mjanja sana, unafahamu vitu vingi. So utaenda kwenye web browser, uta download then uta install na kila kitu kitaenda sawa kwa upande wako. So cha muhimu ukisha install hii Django version 3.2 jamani, usisahau kabisa, okay. So hivyo.